Namba 4, Yairo akaeleza kwa Yesu ile hali ya binti yake. Kuna jambo naweza kulieleza sasa. Kuna jambo naweza kulieleza mbele za Bwana. Uwe na hoja ya kueleza mbele za Bwana. Siende kuomba, unaomba unaongea maneno hayaeleweki. Mungu anakuwa elewi unahitaji jambo gani, unahitaji akufanyie nini. Eleza shida ulionayo, eleza mambo yako ili upewe haki yako. Eleza mambo yako, unahitaji nini. Wote walioomba walikuwa na hoja, walikuwa wanasema kwa Mungu, nataka nipate kuona, nataka nipate kusikia, nataka nipate kuponywa. Namba 5, akaomba uponyaji kwa ajili ya binti yake. Akahitaji Yesu aende akaweke mkono juu ya binti yake. Hiyo ndio ilikuwa namba 5, jambo ambalo Yairo alilifanya. Oh, na wewe uhitaji mkono wa Bwana. Hitaji mkono wa Bwana juu ya jambo lako. Hitaji mkono wa Bwana juu ya mume wako, juu ya mke wako. Bwana akutendee, aweke mkono juu yake katika jina la Yesu. Hitaji mkono wa Bwana kwenye biashara yako na kazi zako katika jina la Yesu. Hitaji mkono wa Bwana katika huduma yako katika jina la Yesu. Hitaji mkono wa Bwana. Usihitaji makopo ya maji, usihitaji makopo ya mafuta, usihitaji machumvi na maudongo. Hitaji mkono wa Bwana. Yairo mwenye ufahamu katika Mungu, ambaye alikuwa ni mkuu wa sinagogi, alihitaji mkono wa Yesu juu ya binti yake ili binti yake apate kupona. Wewe kwa nini unahitaji makopo ya maji? Wewe kwa nini unahitaji maudongo hayo? Wewe kwa nini unahitaji machumvi hayo? Wewe kwa nini unahitaji makeki hayo? Sikia, hizi ni habari njema, ni habari za uzima katika neno. Geuka sasa, ufahamu wako urejee katika neno la kweli la Kristo. Hitaji mkono wa Yesu uje juu yako. Hitaji mkono wa Yesu, hiyo itakusaidia katika maisha yako. Utakuwa salama. Yesu akikuponya wewe hautakuwa kafara, lakini hao wapiga pesa wakikufanyia muujiza unaoona ni muujiza, watakutoa kafara baada ya muda fulani. Sikia nikwambie, namba 6, Yairo akaenda pamoja na Yesu, akaenda pamoja na Yesu. Baada ya maombi yako uende pamoja na Yesu. Baada ya kupokea majibu nenda pamoja na Yesu. Namba 7, oh, Biblia inasema wakaja watu kutoka nyumbani kwa Yairo. Walipofika pale wakamwambia, usimsumbue mwalimu, maana binti yako amekwisha kufa. Lakini Yesu aliposikia maneno yale akamwambia Yairo, amini tu, usiogope, amini tu. Kwa nini alimwambia amini tu? Kumbuka kwamba Yairo alisujudu kwa Yesu. Yairo alidondoka kwa Yesu, akasema amini tu. Yesu akamwambia amini tu. Katika maombi unahitaji kuwa na imani, hutakiwi kukata tamaa. Amini tu, kuna jambo linatokea. Namba 8, Yesu alipofika nyumbani kwa Yairo aliwatoa wote nje. Kuna watu wanatakiwa kutoka nje ili muujiza utokee. Kuna watu umewabeba ndani ya moyo wako, unatakiwa kuwatoa nje ili maombi yako yapate majibu. Kuna mambo ambayo umeyabeba ndani yako, unatakiwa kuyatoa nje ili maombi yako yapate kusikilizwa. Haya ni mambo 7 ambayo Yairo aliyafanya, na wewe ukiyazingatia na mengine ambayo nitakuja kukufundisha, bila shaka Bwana atafanya jambo jipya kwako. Sikia nikwambie, jambo muhimu la kwanza Yairo alifanya ni kumwendea Yesu, ni kumjia Yesu. Ninakushauri sana umwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huu uwe ni usiku wa mabadiliko kwako. Uliamini jina la Yesu. Fuatisha nami maneno haya, wewe ambaye unasema nimesikia habari hizi, naam, nimejua kwamba nina dhambi, ninahitaji Yesu anisamehe. Fuatisha nami maneno haya, weka mkono wako hapo kifuani, sema: E Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Ninaomba Bwana uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ingia ndani mwangu Yesu, weke makao, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na kushukuru Yesu kwa kuwa umeniokoa. Asante kwa kuwa utanipa na Roho wako Mtakatifu apate kuniongoza katika jina la Yesu aliye hai. Na wewe ambaye upo hapo unanisikia, kuna jambo linakusumbua, naomba weka mkono wako pale panaposumbua. Kama ni hitaji jingine, nyoosha mkono wako wa kulia juu kama ishara ya kumhitaji Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Na kushukuru mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye amekiri mbele zako ya kwamba ni mwenye dhambi, nami namsogeza kwako. Naomba Bwana umtakase, umsamehe. Naomba Bwana umtakase, umrehemu. Naomba Bwana uweke makao ndani mwake katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema juu yake katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru sana, asante kwa kuwa umempokea katika jina la Yesu. Watazame na watazamaji na wasikilizaji wote, kila mmoja katika hitaji lake, namsogeza kwako Bwana. Walio wagonjwa natamka uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Na Bwana, onekana kwao. Wale wanakuhitaji katika mambo mbalimbali, natamka uwezo wa kimungu juu yao. Bwana ukafanye maajabu, Bwana ukawatoe katika shida, Bwana ukaachilie nuru yako iangaze, jina lako lichukue nafasi juu yao katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa kuwa imekuwa katika jina la Yesu, amen. Ubarikiwe sana na Bwana. Chukua namba zangu za simu 0753 240 405 au chukue namba nyingine 0620 133 511. Karibu sana, tunapatikana katika mitandao ya kijamii. Wewe andika tu Sanga Gospel TV, basi utatupata huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana akubariki sana, mambo mazuri yanakuja. Amina.